Hello. Nzuri. Haya basi nipe muda kidogo, kama umepokea vizuri nipe muda. Ndio maana nimekuomba muda kidogo na kazi mkononi. Hii ni mara ngapi unapima?
Mara tatu.
Mara tatu. Hello. Nzuri, hali yako? Kwa nipe nafasi kidogo, kuna kazi naifanya mkononi hapa. Una swali lolote la kuniuliza?
Ah, sijajua hamna. Hmm? Mm.
Una swali unataka kuniuliza? Ndio swali nilokuuliza.
Hamna.
Una ushauri gani?
Mm.
Una ushauri gani?
Ah, mimi na baada ya ukinipa majibu hapo mimi ndo nitaongea.
Kipimo si hicho, si unakiona?
Hamna,
Mistari iko mingapi?
naona moja.
Haya, ongea sasa.
Eh,
Ongea.
I said doctor unajitahidi kweli, nimeamini. Yaani unajua mimi nilikuwa siamini, hata nilipokuwa naangalia clips zako zile, naangalia, yaani nilikuwa siamini. Ah, I say,
Ulisema ukishaona utaongea, mimi nasubiri uongee bwana.
Mwenyezi Mungu ndo akuweke tu.
Na kwa kuongea Mungu aniweke, sio?
Mm. Yaani nilikuwa napata mtihani mkubwa.
Hello. Hello. Mtihani gani ulikuwa unapata bwana?
Yani unajua sina mke, alafu sijawahi kumwambia kama niko hivi. Kwa hiyo nilipokuwa natumia zile dawa, yeye anajua na UTI sugu.
Mm.
Yaani mimi ndio mwambia na UTI sugu. Kwa hiyo hizi wiki zote tatu hizi ni ugomvi.
Okay, haya, asante.
Unaona? Kwa hiyo na yeye anajua na UTI sugu. I say. Alafu kirudi nyumbani kimwangalia, akiangalia watoto wangu, yani napata shida.
Mm.
Yani narudi ile kwamba unaona kama unakufa.
Mm.
I say. Umeyaokoa maisha yangu.
Mm.
Umeyaokoa maisha yangu. Si?
Wanawake wangapi wao?
Na wanawake wawili. Na wote wawili. Sasa hapa ninachokifanya.
Mm.
Hapa sasa naenda kupima nao. Au unaweza kupata kipimo hapa niende nao tupime nyumbani. Naweza kujipima?
Ah, kiu.
Yaani daktari nimepata mtihani.
Mm.
Aise, kuchepuka ndo basi tena. Nakwambia ukweli.
Kuchepuka basi.
No bye bye. I say bye bye.
Kuchepuka bye bye.
Nakwambia ukweli. I say. Yaani kwanza siamini kinachotokea. Halo mama, nakupigia kidogo. Yaani umeiona? Ah, ndo nakupigia.
Ah, kiu.
I say. Dokta, unaweza.
Mm.
Unaweza. I say. Nimeamini.
Mm. Hello. Mara habari yako? E, mtume kwani asije? Mpe namba ya mtu mwingine, mimi kidogo nakuwa tabu kupokea simu. Nikutajie namba 0655 77 5000 5000. Ah.
Nashukuru sana dokta. Hapa sasa amani inarudi. Yaani hata kama uko kazini, unajua unafanya kazi, alafu sasa kuna karoho kanarudi.
Eh. Mm.
Yaani unakuwa mdhaifu. Kazi unajikuta unaifanya lakini unaona kama hata nafanya kazi, yaani mimi nishakuwa mtu wa kuondoka.
Mm. Mm. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya biashara ya mkaa Kariakoo gerezani.
Ah.
Ndio. Mtihani.
Haya bwana, kila la heri.
Sasa.